Karibu Tuzo Online.
Elea hapa Angola, mambo ni mazuri kweli kweli. Kikosi kimewasili hapa Angola majira ya mchana. Baada ya kuwasili moja kwa moja vijana wakaelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika, na jioni majira ya saa kwa sasa huko nyumbani tukaenda mazoezi katika uwanja wa Novemba 11, uwanja ambao ndio tutachezea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Primeiro de Agosto. Mazoezi yamekwenda salama na amekwisha salama, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji ambaye amepata hitilafu kupitia mazoezi yetu ya leo. Hii tafsiri yake ni kwa tuko tayari, tuko timamu kwa 100% kuelekea mchezo wetu wa kesho. Na kwa upande wa lojistiki za nje ya uwanja, kila kitu kimekwenda vizuri.
Ndio.
Maandalizi yetu ambayo tuliyafanya awali yamekwenda vizuri, na tangu tumewasili hapa Angola tuko salama, tuko shwari, tuko vizuri kweli kweli.
Na bila shaka hapo umezungumzia masuala ya lojistiki kwamba kila kitu kiko vizuri, kwa hiyo unawatoa mashaka kabisa wanasimba na Watanzania kwamba hakuna figisu figisu yoyote.
Ya Simba ni watu wa kusema kweli, linalotokea jambo tunasema ukweli, hatupendi kusingizia singizia vitu vya nje ya uwanja. Kwa kweli tangu tumewasili hapa kila kitu kinakwenda shwari kweli kweli. Hatujui kesho tutaamkaje, lakini hii leo mpaka tumerejea kutoka mazoezini hakukuwa na tabu yoyote hata moja. Hatujasumbuliwa airport wala hatujasumbuliwa uwanjani kwenye mazoezi. Kila kitu kimekwenda very super.
Vipi lakini wapinzani wenu patapata pressure ama hakuna pressure yoyote?
Pressure ni ipo, pressure ni ipo kwa sababu hata wao wanahitaji kupata matokeo chanya katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo pressure ni kubwa sana lakini sisi kama Simba tumejizatiti kuona ya kwamba tunapata matokeo chanya.
Bila shaka umeyapata matokeo ya Tanzania huko, wawakilishi wenzenu watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans 1-1 na Al Hilal. Bila shaka umeyapata matokeo haya
Nimeyapata, nimeyafuatilia, nimeona.
na umeona kweli kweli.
Nimeona vizuri.
Mbona umetumia neno vizuri?
Nimeona kwa kweli mchezo nimeangalia kupitia simu, nimeona, niseme tu nimeona.
Ndio. Nini ambacho nawaambia wanasimba Ahmed Ally kuelekea mechi ya kesho? Nini ambacho mnawahakikishia? Maana yake mnasifika na ndivyo mlivyo kwamba ninyi ni wakali wa anga za kimataifa kwenye michuano hii, nyie mko vizuri zaidi, huwa ni timu tishio zaidi.
Mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla, hii leo taifa limetiwa aibu, taifa limechafuliwa Benjamin Mkapa, ambapo Simba huwa tunasema kimtu Benjamin Mkapa hii leo imetiwa doa. Ni jukumu letu kama Simba Sports Club kusafisha wale ambao wanalichafua taifa. Ni jukumu letu kuona ya kwamba tunapata matokeo mazuri ili Tanzania iendelee kupaa kwenye mpira wa Afrika hii. Niwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji sana dua zao. Mechi yetu ya kesho ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hii na tunaingia hatua ya makundi. Watanzania wangependa kuiona timu bora